Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kubwa sana tunajua ni wiki ya kuelekea dabi ya Kariakoo, Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ni mengi sana, kamanda tupo naye hapa, namna ambavyo uchambuzi upo kuelekea dabi ya Kariakoo. Kamanda, upo vizuri?
Mungu anasaidia, tunashukuru Mungu.
Mambo yanasonga.
Sawa tu.
Performance ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba, tukianzia na Elie Mpanzu. Kamanda Jofu, umemchunguza kwa namna mechi ngapi zilizopita, effect yake anaenda kuwa na mchango gani katika mechi ya dabi ya Kariakoo tukilinganisha na mechi ambazo amecheza na performance ambayo ameionyesha?
Anakwenda kuwa na mchango mkubwa kwa sababu kwanza yeye ndio mtu pekee ambaye nadhani kwake dabi itakuwa ni kitu kipya. Ndio mtu ambaye hana ladha ya dabi ile. Na nadhani wote tuna uhakika kwamba yule mwenzie ambaye yuko upande wa pili huku hatocheza kwa sababu yes, hatutegemei acheze kwa sababu amekuwa achezi mechi nyingine.
Kangalombo.
So hawezi kuanza mechi ya dabi bado.
Lakini ameanza na mechi ya Pamba.
Yani bado nadhani bado fitness yake bado haijawafikia wenzie. Kwa hiyo ile mechi haijamuandaa kwamba aende akaanze mechi na Simba. Even though ni mchezaji ambaye yuko kwenye kikosi na the idea is mchezaji yoyote ambaye yuko kikosini anatakiwa kuhesabiwa kwamba bana, huyu mtu tunaweza kumwamini. Lakini I can assure you hata mashabiki wenyewe wa Yanga ukawaambia bwana, kikosi kwenye dabi tunaenda kupanga kulingana na maoni yenu, hakuna atakayependekeza Ikangalombo aanze.
Turudi kwa Elie Mpanzu.
And that doesn't mean kwamba ni mchezaji mbaya. Ndio hiki ninachozungumza kwamba Mpanzu amekuwa anacheza, amepata muda wa kucheza wa kutosha, kwa hiyo yuko tayari na huu mchezo. Umeelewa? Sasa tunapozungumzia quality yake, Mpanzu ni mchezaji mzuri na hilo linaonekana kadri siku zinavyozidi kuonekana. Influence yake inaanza kulipa sasa hivi. Nadhani ana magoli 2 amefunga, ana assist 3 sijui 4. Kwa hiyo slowly anaanza kuonyesha impact yake na anaweza kuwa na impact kwenye dabi kwa sababu unajua huyu ndio mtu pekee ambaye Yanga watakuwa wana hofu naye kwa sababu hawamjui. Hawamjui kwa maana ya hawajamuona kwenye hizo mechi za dabi, lakini hata katika mechi nyingine hakuna mchezaji.
Kamanda, unataka tuambie kwamba Young Africans wanaelekea kwenye dabi wakiwa na pressure na Elie Mpanzu?
No. Pressure haiwezi kuletwa na Mpanzu peke yake. Pressure ni ya dabi nzima. Pressure haiwezi kuletwa na mchezaji mmoja. The same way leo hii huwezi kuniambia kwamba eti watu wa Simba wana pressure kwa sababu ya Aziz Ki, hata kama amekuwa anawafunga. Yanga kama Yanga ndio inawapa pressure, sio jina la mchezaji mmoja. The same way leo hii huwezi kuniambia kwamba eti leo hii Yanga wana pressure kwa sababu ya Ateba au Ahoua. Wana pressure kwa sababu ya Simba, sio mchezaji mmoja. Na Simba watakuwa na pressure kwa sababu Yanga watakuwa na pressure kwa sababu ya Simba, sio kwa sababu ya Mpanzu. Lakini Mpanzu anakuwa anabeba extra threat kwa sababu ya upekee wake, na upekee huo ni kwamba hajahusika na dabi zingine, ndio dabi yake ya kwanza. Kwa hiyo inaweza ikawa ni dabi nzuri kwake na inaweza ikawa mbaya kwa sababu ya expectations pia. Umeelewa? Sometimes expectations kubwa huwa zinampalia mchezaji. Sawa? Ronaldo de Lima expectations kubwa zilimpalia kwenye fainali ya kombe la dunia. Sawa? Alipokuja kucheza fainali nyingine ya mwaka 2002, pale sasa alikuwa tayari na kila mtu aliona performance yake, akaweka goli 2. Sawa? So hata Mpanzu matarajio yasiwe makubwa sana kwake, yawe vile vile tu kama yalivyo kwa wachezaji wengine. Kwamba yes, he's a good player, lakini anaweza akakamiwa alafu watu wakamsahau Kibu. Sawa?
Sahihi.
Mnaweza mkamkamia Mpanzu, yani mmepanga kabisa kwamba bwana game yetu leo tumkabe Mpanzu ashindwe kucheza. Mkasahau kwamba kuna Jean Charles Ahoua. Mkasahau kwamba kuna Chasambi. Mkaja kuumizwa na Ateba au mkaja kuumizwa na Mkwala. Ndio maana nakwambia kwamba tishio ni kwa Simba. Tishio ni kwa Yanga, sio mtu mmoja mmoja. Of course uhalisia unabaki kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana Simba wanategemea makubwa kutoka kwake. Na anaweza kudeliver kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kudeliver kwa sababu anaonyesha. Lakini watu wasishangae akishindwa kudeliver kwa sababu ya expectations. Lakini pia uzuri wa hilo ni kwamba sometimes unaweza ukaweka focus kubwa sana kwa mtu mmoja ukawasahau wengine ambao pia wanaweza kuumiza, kwa sababu unapozungumzia wachezaji wa Simba kuna mtu kama Mkwala kaweka hat-trick juzi.
Of course. Na performance yake.
Kuna mtu kama Kibu hakufunga, lakini performance yake overall ilikuwa bora sana kiasi kwamba huwezi kuacha kumwaza Kibu na kile atakachofanya. The same Kibu ambaye aliwasumbua sana Yanga kwenye dabi ya mwisho pia. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Umemgusia Steve Desse Mukwala. Kuna namna ambavyo tunaweza kusubutu kusema kwamba Mukwala ni bora kuliko Leonel Ateba kwa namna ambavyo mechi alizocheza na aina ya dakika kulingana na Ateba pamoja na Steve Desse Mukwala. Kamanda.
Mukwala ni finisher mzuri wa nafasi chache kuliko Ateba. Ateba anaweza akawa ni mshambuliaji mzuri all round, lakini kwenye eneo la kutumbukiza mpira kambani unahitaji striker ambaye hataki nafasi nyingi sana kufunga goli moja. Na magoli 8 ya Ateba na magoli 8 ya Mukwala yamekuja kwa Ateba ambaye ana dakika karibu 1300 na Mukwala ana dakika 700 peke yake. Meaning kwamba Ateba anahitaji nafasi mbili au tatu zaidi ili kufunga idadi ile ile ya magoli ambayo Mukwala anahitaji nafasi moja tu. Sawa? Ukiangalia magoli ambayo Mukwala amefunga, na watu wanapaswa kuelewa kitu kimoja kwamba kwa mfano tunaposema kwamba Ateba kwenye magoli yake 8 ana penalty 4, hatumaanishi kwamba striker anayefunga sana penalty sio striker mzuri, hapana. Tunatofautisha tu kwamba washambuliaji, kuna washambuliaji huwa hawapendi kupiga penalty, lakini bado wanakuwa na magoli mengi kwa sababu penalty ni nafasi rahisi ya kufunga. Unajua hujakabwa na mtu pale. Unajua kuna muda unaweza ukawa kwenye mbili lakini umekabwa kwenye penalty, ukabwi na mtu. So ukweli ni kwamba penalty ni tukio rahisi la kufunga kuliko nafasi ya kawaida, even though watu wanakosa hizo hizo penalty. Kwa hiyo tunapojaribu kumwangalia mtu ambaye ni clinical zaidi na tukataja kwamba bwana huyu ana magoli mengi ya penalty, hatumaanishi kwamba huyu mtu magoli ya penalty hayahesabiki, hapana. Lakini kuna mwenzio ambaye hahitaji mpira utengwe ili afunge.
Kwa hiyo kamanda,
Sawa. Kwa hiyo kwa maneno mepesi kabisa ni kwamba Steve Desse Mukwala ana ratio nzuri ya kufunga kulingana na mechi anazocheza kuliko washambuliaji wengi sana, hata including hata mtu kama Prince Dube, kwa sababu hajacheza mechi nyingi, lakini hizo mechi alizocheza amezitendea haki. Sorry kidogo. Tuendelee hapo hapo. Umeelewa? Kwa hiyo kazi ya washambuliaji ni moja tu ya msingi, kufunga. Haya mengine sijui pressing, sijui mikimbio, sijui kukaa na mpira, ni vitu ambavyo vinakuja baada ya tukio la kufunga.
Kamanda, unataka kumaanisha kwamba kama Mukwala angepewa dakika nyingi za kucheza tungemshuhudia ama tungemuimba zaidi Mukwala kuliko washambuliaji wote Tanzania?
Yes, ndo
na hapo hapo kamanda, kwenye swala la Mukwala ni dhahiri shahiri sasa mwalimu anapaswa aanze naye kwenye mechi ya dabi.
ya, unajua iko hivi. Whether anaanza Ateba au Mukwala, wote wana nafasi ile ile ya kufanya vizuri. Lakini kama ukiniuliza mimi ndo ningekuwa kwenye viatu vya Fadlu. Mechi ya dabi hii inayokuja, mimi ningewaanzisha wote wawili, Mukwala na Ateba.
Kwa nini wote wawili, kamanda?
Ni kuipa nafasi timu kushinda, kwa sababu unajua Simba kwangu mimi hawana nafasi hata ya kuwaza kuhusu tahadhari. Wao wanapaswa, kama kuna risk ya kuchukua ili washinde, wanatakiwa waichukue hiyo risk, sio tahadhari.
Ila si tahadhari.
Wewe ushafungwa mechi nne zilizopita, tahadhari ya nini tena ili utoke sare mechi inayofuata? Hapana.
Unamaanisha Simba kajilipua mchezo dhidi ya Young Africans?
Yes, yani mimi ningekuwa kocha, yani ningejilipua kuliko bomu la Hiroshima mwaka 45.
Kamanda, tunaomba urudie kauli yako uliyoiongea.
Ningekuwa mimi ndio kocha, ningejilipua kuliko bomu la Hiroshima mwaka 1945 Japani, Hiroshima na Nagasaki.
Fadlu Davids kule Japan.
Kwa sababu umeshapoteza mechi nne mfululizo, huna tena muda wa kuwaza kwamba bwana hivi naweza kufungwa ya tano. Most likely unaweza kufungwa ya tano, ndio. Sawa. Kwa hiyo wewe kitu cha tofauti unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba una maximize kuwaza kuhusu kushinda kuliko kuwaza kitu kingine chochote. Sawa. Sasa katika hali kama hiyo, kwangu mimi siku ya dabi mimi ningemwanzisha Jean Charles Ahoua benchi, ningewaweka mbele pale. Sawa. Mbele pale ningeweka front 3 ya Ateba, Mukwala na Mpanzu. Sawa. Alafu nyuma yao ndio ningemweka mtu kama Kibu na wachezaji wengine. Lengo langu ni kuipa Simba advantage kwenye eneo la kushambulia.
Kwa nini Ahoua bench?
Naam?
Kwa nini Ahoua bench?
Ni choice tu. Yaani haimaanishi kwamba ni mchezaji mbaya, ni choice tu kwamba unaweza ukamuingiza akiwa anatokea bench ili awe na impact nzuri zaidi. Lakini pia kwenye football kuna analysis inafanywa. Mabenchi ya ufundi yanafanya analysis kwa kufanyia analysis vikosi vya kwanza.
Sawa. So kama una njia ya surprise kocha mwenzio unaitumia, na mimi kwangu mimi hiyo ndio ingekuwa surprise yangu. Hiyo ndio ingekuwa surprise yangu kwamba bana, wewe unategemea pale kwamba lineup ya Simba ile siku itakuwa Ateba asimame mbele, alafu nyuma yake wasimame Mpanzu, Ahoua na Kibu. Nyuma ya Kibu unategemea wasimame Kagoma na Ngoma. Mstari wa watu wanne unategemea uwe Che Malone Fondoh, Hamza, Shaba, Kapombe.
Shabalala pamoja na Kapombe.
Golini Spider Kamara. Sawa? Hii ndio lineup ambayo piga ua Yanga wameifanyia analysis na wameifanyia mazoezi kwa angalau 70%. Kwa hiyo wewe kama kocha una moja kati ya vitu ambavyo unawajibu navyo ni kujaribu kumsurprise mpinzani wako, kumletea kitu ambacho hajajiandaa nacho. Sawa? Ndio hiki ninachokisema kwamba kama mimi ningekuwa na nafasi, yani mimi siko karibu na Fadlu, lakini kama ningepata nafasi ya kuzungumza naye hata dakika 5, ningemwambia coach, I need you to take risks.
Fadlu Davids.
Yani nahitaji uchukue risk vyovyote vile unavyoweza kuchukua hii mechi tushinde. Hatuwezi kushinda hii mechi kwa kuingia na mawazo conservative, kuingia na mawazo kwamba bwana tunatakiwa tumzuie Yanga. Mawazo ambayo Simba wanatakiwa kuingia nayo ni kwamba bwana tushambulie, tufunge idadi kubwa ya magoli.
Kia dabi ya Kariakoo ulitoa kauli na kusema kwamba Simba ni underdog kwa Young Africans kwa namna ambavyo matokeo ya nyuma yalivyo kwenye hizi timu mbili. Tunasadifu kwamba mpaka hivi sasa performance ya Simba bado ni underdog kwa Young Africans.
No, unajua ni muhimu kuweka rekodi sawa. Unapozungumzia klabu ambayo ina mafanikio kuliko klabu zote kwenye mpira wa Tanzania ni Yanga. Unapozungumzia idadi ya mataji ya ligi kuu na mataji yote kwa jumla, Yanga na mataji mengi kuliko Simba. Lakini unapozungumzia dabi, Yanga kashinda dabi nyingi kuliko Simba, especially zile ambazo zinahusu ligi. Lakini tukizungumzia muktadha wa misimu mitatu iliyopita, Yanga amekuwa na mdominate Simba kuanzia kwenye kutoa ubingwa kwamba wamekuwa wanatoa wao mara tatu mfululizo, lakini hata mechi za dabi, nadhani hii inakwenda kuwa dabi ya tano ama ya sita mfululizo, ya tano ambayo nne zote previously Yanga wameshinda.
Of course ya tano. Yes.
Wana dabi ambayo walishinda kwenye ligi mara mbili msimu uliopita na msimu huu tayari wameshinda mara mbili kwenye ngao na kwenye ligi. And it's possible wanaweza wakashinda mara ya tano pia. Sawa. Sasa ukiwa kwenye mfululizo wa mechi nne zilizopita na mpinzani wako wewe ndo umeshinda, wewe ndo unakuwa favorite na yeye
Ni wazi Simba anaingia kama underdog.
anakuwa kama underdog. Lakini pia hii dabi si inamkuta Simba kwenye nafasi ya pili.
Of course.
Even though tunajua kwamba ana mechi moja mkononi ambayo labda angeishinda, sijui ndo analingana ama
Of course bado kuna alama moja,
Bado kuna alama moja.
bado Yanga. Yeah, kwa hiyo na mimi ninayezungumza hivi ni shabiki wa Simba, kwa hiyo wala hainipi shida kwa sababu si ndio rekodi inavyoonyesha kwamba katika dabi nne mfululizo Simba amekuwa anapoteza.
atakuwa juu kwa alama moja.
3 seasons in a row Yanga anafanikiwa the same way ambavyo Yanga alikuwa underdog kwa Simba katika kipindi cha misimu minne. Sawa, ile ni misimu ambayo Yanga kama kushinda kwenye dabi alikuwa anashinda kibahati, lakini sio kwa performance, kwa sababu hata baada ya hiyo dabi moja eventually Simba alikuwa anakuja anachukua ubingwa, Yanga achukue ubingwa. Sijui tumeelewana hapo.
Tumeelewana.
Kwa hiyo hii underdog status sio permanent. Ni kitu ambacho kinaweza kubadilika, kwa sababu kama msimu huu kwa mfano Simba akijikomboa akamfunga Yanga kwenye hii dabi inayofuatia na akatoa ubingwa, next season tutakuwa tunazungumza kwamba Yanga ndio anaingia kama underdog, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinabadilika. Yeah.
Tuje tuangalie performance ya Simba Sport Club kwenye siku za hivi karibuni, ameonekana kuwa na performance bora sana. So nikuja kuangalia kwenye eneo lao la defensive, wameonekana
Performance bora sana, hata ile ya Azam ilikuwa performance bora sana.
kwa eneo la defensive wamekuwa harusa na mabao. Wanaenda kukutana na timu ambayo kwenye eneo la
Ni kweli uko sahihi, lakini mimi nimestick kwenye kauli yako ya kusema kwamba amekuwa na performance bora sana.
au tuseme bora.
Labda bora, kisidhani kama tunaweza tukaita bora sana.
Kamanda, performance ya Simba dhidi ya Azam inakupa mashaka kuelekea dabi ya Kariakoo?
Kama nyinyi ni watu ambao mnanifuatilia vizuri, kwenye mtandao wa X nilipost kwamba nikawauliza mashabiki wa Simba kwamba nyinyi mashabiki wa Simba mna imani na timu yenu kwenye mechi ya Al Masry kwa hiki mlichokiona dhidi ya Azam. Of course watu walikuwa wanatoa maoni yao tofauti, lakini hisia ndio hizo kwamba wewe kama usipofanya, of course ni mechi ya Azam imewaandaa Simba kuelekea kwenye dabi. Yaani imewaandaa vizuri, na kwangu mimi hata kama walipata matokeo ambayo sio desirable, lakini kisaikolojia matokeo yale yaliwaweka kwenye njia nzuri ya kushindana kwenye dabi kuliko matokeo ya mechi ya mwisho ya Yanga. Sijui kama mmenielewa hapo.
Tumekuelewa vizuri sana.
Tumekuelewa vizuri.
Yaani mechi ya Azam na Simba ilikuwa ni mazoezi bora kwa Simba kuelekea kwenye dabi kuliko mazoezi ambayo Yanga iliyapata kupitia Pamba.
Yaani unazungumzia uzito wa game, kamanda.
Yes, uzito wa game, uzito wa opponent, na ndio maana kwenye kipindi hapa hapa mimi nilizungumza kwamba Pamba, Yanga wanakwenda kucheza na Pamba, lakini I can assure you Yanga hawamfikirii Pamba hata kwenye mchezo wenyewe. Wanafikiria dabi.
Tunaweza kusumia kauli kwamba Simba alipata testi sahihi kuelekea dabi ya Kariakoo kuliko Young Africans.
Absolutely, 100%. Na ndio maana kwa sababu hiyo pamoja na Simba kuwa underdog, lakini na hili naliweka wazi kwamba mimi imani yangu inaniambia kwamba Simba ndiyo timu inayokwenda kushinda hii mechi ya dabi.
Kamanda, tunaomba urudie kwanza kauli yako. Huenda tukaisave tukabaki na hii clip kwamba Simba,
Imani yangu inanipa kwamba matokeo ambayo si mazuri sana ambayo Simba waliyapata kwenye mechi yao ya mwisho dhidi ya Azam yameiandaa Simba vizuri kwenda kushindana kwenye dabi, na kwa sababu hiyo naamini Simba ana asilimia kubwa za kushinda dabi kuliko Yanga. Yaani kwangu mimi favorite wa kwenda kushinda dabi ni Simba.
tuwekee asilimia zako mezani.
Haziwezi kuwa asilimia kubwa kwa sababu unajua timu mbili bora zinapokutana ni kitu kidogo tu sana kinaweza kuleta tofauti. Sawa? Na ndio maana hata hizo dabi zenyewe kwa mfano unaweza ukaangalia goli 5, goli 2, 1, 1. Umeona hii graph inavyokwenda ikibadilika hii. Umeelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo ambacho nataka kieleweke ni kwamba mchezo kati ya Simba na Azam ulikuwa maandalizi mazuri sana kwa Simba kuelekea kwenye dabi kuliko ilivyokuwa mchezo wa Yanga na Pamba.
Kamanda, tuje tuangalie safu mbili, safu ya ulinzi ya Simba Sport Club na safu ya ushambuliaji ya Young Africans ambayo inaonekana kuwa bora sana. Huku safu ya Simba Sport Club, safu ya ulinzi imeruhusu magoli machache sana kwenye NBC Premier League.
Ya tofauti ya safu mbili za ulinzi sio kubwa sana. Nadhani wamepishana goli moja tu la kufungwa. Ni moja au mawili.
Of course ni moja.
Moja. Ya moja.
Ukiangalia labda ngoja tuangalie rekodi. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu, tofauti yao ni goli moja tu, ambayo sio tofauti kubwa sana. Sio tofauti kubwa, na hii inamaanisha kwamba timu zote mbili zina safu za ulinzi bora. Kwa hiyo wakati mwingine timu za namna hii zikiwa zinakutana unahitaji mistake ya mtu mmoja tu. Kwa mfano kama unakumbuka last time around kwenye dabi ya Ngao ile tunazungumza bao la Kijiri la kujifunga. Kwenye dabi ya ligi unazungumzia mistake ya Kamara ambayo pia ilikuwa ni mwendelezo, kwa sababu the same Kamara alikuwa amefanya mistake pia kwenye game ya kabla ya hapo ambayo ilikuwa ni game ya Coastal Union. Yes, kwa hiyo huwa inatokea, lakini safu zote za ulinzi ziko.